Tunaweza tukalenga ajenda zingine za upatikanaji wa habari, utafutaji wa habari, tukamsahau mwandishi. Mimi kwangu ajenda kuu ni mwandishi wa habari, maisha yake, changamoto zinazomkabili, mazingira ya kufanyia kazi na changamoto anazozipitia. Wote ni mashuhuda na mimi ni shuhuda. Tunatambua waandishi wengi walioko mikoani na katika maeneo mengine yaliyoko pembezoni mwa miji yetu mikuu wanakabiliwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa ajira. Wengi wamefanya kazi kama vibarua kwa miaka zaidi ya 5, miaka 6, na hii ni changamoto ambayo imeendelea kuwakumba waandishi wa habari katika maeneo mengi. Sasa sisi hata kama sio jukumu letu, lakini tunawajibika kwa kiasi fulani kuyatazama maisha haya na kutusaidia ili sote kwa pamoja tuweze kujenga ustawi mzuri wa maisha ya mwandishi wa habari ambaye ndiye mhusika mkuu. Lakini niwaambie tu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli imefanya marekebisho makubwa na hasa katika sheria zetu mbili, na ndani yake yako mambo mazuri ambayo yanalenga kuisaidia taaluma yetu ya uandishi wa habari. Wito wangu kwenu ni kuyachukua yale mazuri ambayo sisi kama UTPC tunaweza tukayafanyia kazi na kuyatekeleza ili tuweze kumsaidia mwandishi wa habari kukamilisha majukumu yake na kufanya kazi katika mazingira yaliyo bora. Ndugu zangu waandishi, niwaombe, tuna changamoto zetu, lakini tusiruhusu changamoto zetu ziwe sehemu ya kushusha na kufifisha kiwango cha maadili yetu tuliyo nayo. Tuzichukulie changamoto tulizo nazo kama fursa ya kutengeneza njia na namna bora ya kuweza kutatua changamoto zetu huku tukiendelea kulinda maadili yetu na taaluma yetu katika mustakabali mzuri unaotakiwa.
Katika kipindi cha miaka miwili mpaka mitatu sasa, tumekuwa na changamoto kubwa katika uandishi hapa nchini, na changamoto hizi zinatokana, inawezekana na sisi wenyewe, lakini pia zinatokana na utawala na kwa namna nyingine pia wananchi ambao tunawafanyia kazi. Kwa upande wetu na kwa kiasi kikubwa katika mipango yetu tumekuwa tukijitahidi kutoa mafunzo mbalimbali ili kuwezesha tufanye kazi za uandishi kwa weledi na kwa kuzingatia maadili. Lakini yapo mambo ambayo yanaturudisha nyuma, yanatupa woga na yanafanya tuwe na wasiwasi katika utekelezaji wa majukumu yetu. Mimi kama rais wa UTPC ni wajibu wangu kuyasemea hayo ili kwa namna moja ama nyingine watawala waweze kurekebisha pale ambapo sisi tunaona hapaendi sawa, lakini pia wadau wengine pia waweze kujua nini kinaendelea katika tasnia ya habari. Kama ujumbe wetu unavyoeleza pale, UTPC na klabu za waandishi wa habari ni wadau wa maendeleo ya nchi hii. Njoni tushirikiane. Sisi ni wadau, sisi sio adui wa serikali, sio adui wa wananchi. Sisi ni wadau wa maendeleo, na mifano mingi sana tunayo ya shughuli ambazo tunafanya kama waandishi kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu, zinaleta matokeo, zinaleta mabadiliko, zinaleta mabadiliko ya viongozi, zinaleta matokeo, kwa sababu kile ambacho tunaripoti hakiendi sawa kwenye eneo fulani, hicho kitu kinafanyiwa mabadiliko kwa maana ya kujengwa, kwa maana ya kubadilisha kiongozi ambaye amekosea kwenye eneo hilo, kwa maana ya kumkaribia na yeye kubadilika na kuenenda kama ambavyo misingi ya taifa letu inataka. Nchi hii ni yetu sote. Sisi kwa upande wetu tunaamini tunatekeleza wajibu wetu kikamilifu. Tunaomba sana utawala utuunge mkono na utuone kwa jicho la kusaidia na sio jicho la uadui. Sisi ni wadau wa maendeleo. Pamoja na changamoto zilizopo, ndugu zangu waandishi, tusikate tamaa. Katika kipindi cha miaka miwili, 2016 na 2017, jumla ya waandishi 57 Tanzania wamepata matatizo kutokana na kazi zao. Matatizo yenyewe ni pamoja Na kuzuiwa kufanya kazi, kuwekwa ndani, kunyang'anywa vifaa, kuumizwa, kupotezwa au kupotea na matatizo mengine, madhira mengine ambayo yanaleta wasiwasi. Sasa sisi wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba maadili tunayazingatia, kwamba hata tukiingia kwenye matatizo, mambo ya msingi yanayotuhusu kama waandishi tumeyazingatia na tunayaishi katika shughuli zetu za kila siku. Sasa serikali ingie kati kuhakikisha kwamba kwa kweli tunakuwa salama. Japo matukio ya hivi karibuni yametusikitisha sana na kauli ambazo zimetolewa na viongozi wa dola, tukio la Dar es Salaam la mwandishi kupigwa Uwanja wa Taifa na tukio la mwandishi ambaye alipigwa na kuwekwa ndani kule Tarime akitekeleza majukumu yake. Hatuamini kwamba katika dunia ya leo yenye uboreshaji wa weledi kwa watumishi wa kada mbalimbali ikiwa ni pamoja na vyombo vya dola, kwamba mwandishi anaweza akapigwa chini sakafuni akavuliwa shati katika kiwango cha namna ile na kupigwa kama mwizi katika eneo ambalo ili uingie ni lazima usachiwe kama una kifaa chochote cha hatari. Hili ndugu zangu linasikitisha sana na linatufanya tufikiri mara mbili ni aina ya viongozi gani tulionao katika maeneo mbalimbali ya utawala, na ni vyema hata mkuu wa nchi akaangalia mara mbili ni watu gani ambao amewaweka kwenye maeneo haya wanasimamia haki. Huu ni uvunjifu wa haki za binadamu na sisi tunapaswa kuukemea kwa nguvu zetu zote.
And can create a storm out of almost anything. The role of journalists, with your knowledge, able to scrutinize and follow carefully and deliver quality reporting is so important.
Katika kipindi hiki ambacho mitandao ya kijamii imezuka, umuhimu wa habari za uhakika zilizofanyiwa utafiti wa kutosha ambazo ni za ukweli kabisa ni jambo la muhimu sana, kwa sababu habari zozote zinazoandikwa bila utafiti mzuri zinaweza kuleta shida na matatizo kwenye nchi.
Because the basis of
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.